Mwaka 2021 wakati serikali inaweka mpango wa kujenga uwanja kwa bilioni 187.
Ndio.
Nataka nikumbushe kwamba wakati huo tulikuwa hata hatujathibitishwa kwamba tutakuwa wenyeji wa AFCON.
Ndio.
Mwaka 2023 mwezi wa 10 ndipo CAF wakatoa rasmi kwamba tumekubali AFCON 2027 itafanyika kwa Tanzania, Kenya na Uganda.
Ndio.
Kwa hiyo sasa kama mlikuwa mna mpango wa kujenga uwanja, sasa mnatakiwa muanze kuzingatia vigezo vya CAF katika kujenga uwanja ili uweze kutimia, uweze kukidhi sifa za kutumika kwenye mashindano.
Ndio.
Kwa sasa ilipokuja sasa tunakuwa wenyeji wa AFCON, ikabidi sasa kuangalia upya mpango wetu. Je, tunajenga uwanja ule ule wa bilioni 187?
Ndio.
Utakidhi viwango vya CAF? Sasa pale sasa ndio mnakuja sasa, okay, sasa tunakwenda kwenye uhalisia. Mahitaji ni haya na haya na haya na haya na haya na haya. Kwa hiyo mahitaji yale ndio yanakuja kuamua gharama za uwanja utakavyojengwa. Sasa baada ya kupitia mahitaji yale ya CAF na aina ya uwanja tunaoutaka na kwa mji ambao tumekuwa tumeuweka, maanake watu ni lazima wakumbuke kwamba mpango wa kwanza ilikuwa tujenge Dodoma, lakini baadaye tukaamua tutajenga Dodoma na Arusha.
Ndiyo.
Kwa hiyo tukagawa ule mradi ambao tunataka kujenga Dodoma tukaugawa mara mbili. Na hata katika mpango ilikuwa ni kwamba hii bilioni 187 ingekuwa Dodoma na ingekuwa na Arusha. Lakini sasa kulingana na mahitaji na vigezo ambavyo mashirikisho yanavitaka kwenye mashindano, ikabidi sasa tuhakikishe tunajenga kufikia hivyo vigezo ambavyo vinatakiwa. Ndio maana imekuja hiyo bilioni 338 pamoja na vati, kwa sababu kwenye mradi wenyewe kabla ya vati ilikuwa ni bilioni 286. Sasa ni bilioni 338. Lakini mimi nataka niwaambie, manake nimeangalia mjadala tangu jana, yani unaona kabisa kuna mwelekeo unapelekwa ambao sio kabisa. Mimi naomba nitoe changamoto kwako Juma.
Ndio.
Na kwa mtu yeyote mwanamichezo anayefuatilia gharama za ujenzi wa viwanja.
Ndio.
Nendeni mkaangalie viwanja vya majirani zetu vinajengwa kwa shilingi ngapi, kaangalieni vilivyoko Afrika nzima, kaangalieni viwanja vya dunia nzima.
Ndio.
Ujenzi wa viwanja una gharama. Sasa vinginevyo tuamue kujenga viwanja kama tulivyonavyo hivi vya nchi nzima. Mimi natoka Songea, uwanja wetu wa Majimaji ujenge tu vile kama ulivyo vile, ujenge kama ilivyo Ali Hassan Mwinyi, lakini unataka ujenge uwanja unaofikia viwango vya CAF, viwango vya FIFA, wenye sifa ambao hata kesho hapa tukisema Cristiano Ronaldo anakuja kucheza unakubalika, ni lazima uwanja utakuwa gharama.